Baada ya sare na Al Ahly, Yanga watoa tamko zito kwenda robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Mara baada ya kikosi chao kupata matokeo ya sare ya bao 1-1 katika mchezo wao wa pili wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, uongozi wa Young African umeweka wazi kwamba licha ya sare hiyo ambayo waliipata dhidi ya Al Ahly, lakini bado wanajiona wakiwa na nguvu kubwa ya kusonga mbele kwenye kundi lao na kutinga hatua ya robo fainali ya mashindano hayo. Nikukumbushe tu ya kwamba juzi Jumamosi, Yanga katika mchezo wao wa pili wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika walilazimishwa sare ya bao 1-1 katika mchezo wa pili, ambapo mchezo huu walicheza na Al Ahly ama mabingwa watetezi wa mashindano hayo kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Akizungumza na gazeti la Champion Jumatatu, makamu wa rais wa klabu ya soka ya Young Africans Arafat Haji alisema kuwa licha ya kutoka sare katika mchezo huo, na nukuu kile ambacho alikisema, anasema licha ya kutoka sare katika mchezo dhidi ya Al Ahly, tunaona tunayo nafasi na kila sababu ya kupambana kwa ajili ya kuhakikisha kuwa tunaivuka hatua hii na kutinga hatua inayofuata ya robo fainali ya michuano hii. Al Ahly hakuna ambaye hawafahamu kuwa hii ni timu kubwa Afrika, lakini pia ni bingwa mtetezi wa michuano hii mikubwa. Baada ya sare hii, tunatakiwa kuhakikisha kuwa tunafanya vizuri katika michezo yetu ijayo ili tusitoke zaidi katika malengo yetu. Katika kuhakikisha kuwa tunakuwa bora zaidi, ni lazima tukubaliane na ukweli kwamba tutachukua muda na tutarudi tukiwa imara zaidi. Kikubwa ni kufikia malengo yetu, na tunawashukuru sana mashabiki wa Yanga kwa sapoti yao kubwa ambayo tunaipata. Kumbukwe kwamba mara baada ya michezo yao miwili ambayo Young Africans wamefanikiwa kuvuna alama moja pekee, sasa wanakabiliwa na mchezo mwingine mgumu ugenini, mchezo dhidi ya kikosi cha Medeama ambao unatarajiwa kupigwa kule nchini Ghana. Huu utakuwa ni mchezo wa tatu wa Young Africans katika mfululizo wa michezo ya hatua ya makundi, ambapo Young Africans kama unavyofahamu mpaka sasa wakiwa wamepangwa kundi D la mashindano hayo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ndio wanaburuza mkia wakiwa wamekusanya pointi moja pekee katika mchezo ama katika michezo miwili ambayo wamecheza mpaka sasa. Hivyo wana kazi kubwa ya kuhakikisha wanafanya vizuri kuelekea katika michezo yao ijayo, kama wanahitaji nafasi ya kutinga hatua ya robo fainali. Maana kihesabu timu yoyote ambayo inahitaji kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika inahitaji angalau pointi 10 ili kuweza kufuzu hatua hiyo bila kuanza kuangalia matokeo ama kujali matokeo ya timu nyingine. Hivyo kwa Young Africans takriban alama 9 wanazihitaji katika michezo yao mitatu iliyosalia, minne iliyosalia, michezo miwili wakipiga katika dimba la Benjamin William Mkapa, huku michezo miwili ikipigwa katika viwanja vya ugenini kule Cairo nchini Misri, lakini pia wataupiga mchezo mwingine kule Medeama. Hii ni Spotika Online TV ambayo inaendelea kukuhabarisha habari mbalimbali za burudani na michezo. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, basi unakoswa na vingi, lakini unayo nafasi ya kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na like contents mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.